Jambo na kongoni katika utambaji wetu. Ni mimi wako MHANDISI KAHIGA MWANGI. Dini ya ulimwengu ambayo imechukua takribani insi wengi duniani ni mpira wa soka. Wafuasi wa dini hii wamesambaa duniani kote. Katika kila nchi mashabiki huwa na timu zao, hasa katika majimbo yao. Mara nyingi timu hizi huchukua majina ya miji yao. Wafuasi huwa wanatoka katika kila tabaka. Kuzungumza kinyume cha dini yao ni kama kuasi nguzo na itikadi zao. Tandaberua huweza kutokea kwa sababu ya jambo hili. Timu zinapocheza, mashabiki hawawezi hata hisi mvua wala jua. Wao husimama kidete kushangilia kwa vifijo na nderemo. Asili ya mchezo huu haijulikani kwa kina, ila inaaminika ilianzia huko Uchina na Japan. Mchezo huu ulipelekwa Uingereza na Warumi walipoitawala hapo kale kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mchezo huu ulitumiwa kuwatumbuiza wafalme na watu wengine mabwanyenye. Mchezo huu ulikuwa ukichezwa kwa miguu peke yake, lakini kaski hizi huchezwa kwa kila sehemu ya mwili isipokuwa mikono. Zama hizo mchezo huu ulikuwa ukichezwa baina ya vijiji. Kitongoji kimoja kiliunda timu moja kucheza dhidi ya kitongoji kingine. Inasemekana kwamba mechi moja ilichukua hata siku 3 kutamatika. Milingoti ya goli ilikuwa mita chache hadi kilomita chache kutoka kwa nyingine. Kusukuma mpira ufike masafa ya mbali ulihitaji ujuzi mkuu wa wanaume wenye miraba minne. Kengele kubwa ilitumika kama ala ya kuwafahamisha mashabiki kuwa timu yao imeingiza bao upande ule mwingine. Ili kupunguza utumiaji wa nguvu kupita kiasi na kucheza ovyo ovyo tu, mipango maalum ilibuniwa ya kutoa pasi kwa mwenzako kutoka sehemu ndogo ya uwanja. Idadi ya wachezaji wa kila timu ilipunguzwa kutoka 27 hadi 11. Waamuzi pia walipunguzwa kutoka 6. Mchezo wa kisasa asili yake ni Uingereza baada ya sheria zake kubadilishwa hapa na pale. Mchezo huu unapochezwa huwa unakusudiwa uwe wa manufaa kadha wa kadha, yakiwemo kujiburudisha, kujenga mwili, kutoa mazoezi akili. Chambiricho weredi, kuwa akili timamu, hukaa katika mwili wenye siha nzuri. Mchezo huu umekuwa kama gange katika nchi zilizoendelea ambapo wachezaji hulipwa kiasi kikubwa cha jenge. Ushindi unachukuliwa kuwa jambo muhimu sana na nguzo ya matendo ya mwanadamu. Mshinde huwa na kisasi cha milele juu ya mshindi atakacholipiza wakati ukiwadia. Jambo hili huwafanya wafuasi wa dini hii kuzusha vurumai iwapo watashindwa tena. Kujipatia umahiri katika mchezo huu sio jambo rahisi, lakini ukipata sifa, jina lako litakuwa likizungumziwa na watu wa aina anuai. Wimbo wako hautadidimia na sifa yako itaenea karibu na mbali hadi utakapoipiga dunia teke. Jambo la kumtunukia mshindi hidaya pukupuku ni la tangu jadi, lakini hapo kale mshindi alizomewa na kupigwa kwa mayai yaliyooza.
Kama dini nyingine yoyote, kuna sheria za kucheza mchezo huu. Sheria hizo lazima zizingatiwe na mwamuzi ahakikishe kuwa zimefuatwa na wachezaji ajmaina. Kosa kubwa zaidi ni kugusa na kushika mpira kwa mkono ikiwa wewe si mlinda lango katika eneo lako. Wachezaji wa mpira huhitajika kufanya mazoezi ya kutosha kabla ya kuingia ugani. Sina budi kutamatisha utambaji huu kwa kusema kila mwiya ni kwa kudra na rapi za manani. Langu jina ni MHANDISI KAHIGA MWANGI.